Mheshimiwa Waziri, umeingia na mgao. Kwa maneno mengi. Kwa hiyo naomba maelezo nini kinaendelea.
Ni katika ziara ya waziri huyo wa nishati, amesema amepokea malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusu kero ya kukatika katika umeme nchini. Amefika katika kituo cha kudhibiti mfumo wa usafirishaji nchini kilichopo Ubungo jijini Dar es Salaam na kuzungumza na baadhi ya viongozi wa TANESCO ili kujua changamoto inayopelekea kukatika kwa umeme na kuanza kuhoji maswali ya msingi kuhusu kukatika kwa umeme huo.
Tumelazimika kuja kutokana na haya yanayoendelea kwa sababu hatuwezi kupuuza malalamiko ya wananchi. Na lazima tujue kwa kina nini kinaendelea na nini kinafanyika kukabiliana nayo. Na nafahamu kwamba na mimi falsafa yangu ni kwamba shirika hili ni shirika kubwa linalojitegemea, halipaswi kuendeshwa kutoka wizarani. Na kila umeme, kila nguzo inapoanguka au ndege anapoingia kwenye mtambo au watu wanapoiba mafuta ya transformer, waziri awe anatoa tamko. Hiyo haipaswi kuwa hivyo kabisa.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Pakaya Matamakaya ametoa sababu ya kukatika kwa umeme kuwa ni kutokana na shirika hilo kuanza utaratibu wa kubadili nguzo za umeme za zamani na kuweka nguzo za umeme za zege, jambo ambalo Waziri Makamba hajakubaliana nalo.
Sasa tumeamua kutumia nguzo za zege ili kusudi kuwe na uendelevu wa upatikanaji huduma. Kwa hiyo ili zoezi la kubadilisha nguzo mara nyingi linaambatana na interruption. Kwa hiyo unakuta hata ukipita barabara kama ya Makongo, sijui Mheshimiwa Waziri unakaa wapi, utakuta nguzo nyingi sasa hivi za Dar es Salaam za zege zimeanza kuweka. Na hili si zoezi la muda mrefu. Sasa lile linaambatana na interruption. Inabidi ukate umeme kusudi uweze kufanya layout ya miundombinu mingine.
Katika hatua nyingine, Waziri Makamba ametoa maagizo kwa shirika hilo kuanzisha mfumo wa kiteknolojia ambao utaweza kutambua maeneo ambayo umeme umekatika au hitilafu kutokea na kuhakikisha wanatoa elimu na taarifa kukatika kwa umeme mapema kwa watumiaji kabla umeme kukatika.
Shirika liwekeze kwenye system za kujua na kujulisha wateja shida zilizopo na zinavyotatuliwa. Na hii kitu muifanye ndani ya miezi 3 iwe imeisha, ya kuweka mfumo. Pili, mfumo wa mawasiliano kwa umma, kwa sababu kuna matengenezo ambayo ni yamepangwa kabisa, inajulikana kwamba leo mitaa, maeneo kadhaa hayatakuwa na umeme, wananchi wanaarifiwa.